Ah, yeah, it's a new day na new story na new kila kitu ambacho kimeendelea kupitia YouTube channel yako hii ya Plant Media. So endelea kusubscribe na gonga kengele ili wa kwanza kabisa kuendelea kupata kila kitu ambacho kinakuwa kinatoka pande hizi kupitia YouTube channel yako hii ya Plant Media. Mara nyingi sana tunafahamu mti wenye matunda mengi basi lazima pia mawe yahusike kinoma sana, kwa sababu mti huo kila mtu anakuwa anatamani kupata la kwake na mwisho siku kila mtu anakuwa anatupa jiwe lake. Msanii Diamond Platnumz, mmoja msanii ambaye vile naweza kusema ni msanii mwenye matunda mengi sana, sio tu kimziki, lakini kwenye mbanga mbalimbali ambazo amekuwa akijihusisha. Inawezekana kwenye biashara zake, kwenye maisha yake, jina lake, umaarufu wake, bado ni msanii ambaye amekuwa na matunda mengi sana. Ndio maana kila mmoja amekuwa anaamua kurusha jiwe lake. Jiwe lingine linaweza ikampata, lingine likamkosa, lakini yote ni maisha na kila kitu kimepangwa na Mungu. By the way, msanii Diamond Platnumz this time alikuja na issue nzima ambayo inakwenda kwa jina la Superwoman. Hii ni issue ambayo aliintroduce kupitia Wasafi TV na kuelezea kwamba hichi ni kitu ambacho atakuwa anakifanya kila mwaka, ni kama kuelekea zile sikukuu za wanawake. Basi ni mtu ambaye amekuwa akijitoa zaidi ama akijidhatiti zaidi kwa wanawake, kwa sababu yeye pia anapenda wanawake, hususan zaidi anamheshimu zaidi na kumpenda mamake na kumuona mamake kama superwoman. Tunafahamu story ya msanii Diamond Platnumz pamoja na mamake. Hii ni story ndefu sana, ni story ambayo tumeisikia mara nyingi. Mamake Diamond amekuwa ni superwoman kweli kwenye maisha ya msanii huyu Diamond Platnumz, katika kumpigania kimziki kwenye hali mbalimbali, mitikasi mingi zaidi, na mwisho siku mpaka leo kumuona Diamond kwa maarufu alivyokuwa zamani, watu wengi sana tukumfahamu, lakini mamake Mama Dangote ndio mtu ambaye alimsuka mtoto wake akamtengeneza mtoto wake, na mpaka leo hii wengi tunamfahamu Diamond Platnumz na kumsikia kama bonge moja la maarufu ama star mkubwa sana kutokea barani Afrika, ikiwa Mama Dangote ndio superwoman ambaye alikuwa katika kila kitu ambacho Diamond yuko leo hii. Kwa hiyo Diamond Platnumz bwana, issue nzima ya Superwoman ikiwa ni ngoma ambayo pia yeye aliamua kuiandika yeye pamoja na Mbosso, na mwisho siku kuwa present wanawake mbalimbali ambao ni maarufu kutokea hapa Tanzania, wakaamua kuingia studio na kutengeneza ngoma hii. Ngoma hii imeweza kushirikiana na Superwoman featuring Ruby, kuna Irene, anazungumzia kuna watu mbalimbali ambao pia ni maarufu lakini hawajaimba wameonekana kwenye video. Hapa anazungumzia kina Auntie Zeke na watu wengi zaidi ambao waliweza kusikika kupitia nyimbo hiyo. Nyimbo ni kali sana, nyimbo ambayo imeendelea kutrend zaidi. Sasa hivi ikiwa inaendelea kushika nafasi ya 5 huku ikiendelea kutikisa sana kupitia mitandao ya kijamii. So nyimbo ni kali zaidi, ni nyimbo ambayo inaendelea kuhamasisha vijana mbalimbali, hususan wanawake ambao wanatamani kuwa superwoman katika hali mbalimbali, hususan kwenye nyanja za maisha na hatimaye kufika sehemu mbalimbali. So sasa hivi kupitia Wasafi Media ama Wasafi TV imekuwa inaendelea kupromote sana nyadhifa mbalimbali ambazo wanawake huenda wakawa wanazitumia kufikia katika kipengele ya Superwoman. Yaani Superwoman sasa hivi imekuja tofauti. Sasa hivi imekuja na tuzo ambazo zitakuwa zinatokea kupitia Wasafi, na mwisho siku kumekuwa na vipengele mbalimbali. Kuna urembo, ujasiriamali, kuna upishi, kuna vitu mbalimbali ambavyo mwisho siku lazima yule superwoman mmoja apatikane na aweze kuchukua zawadi yake nono, ikiwa kama pongezi tu ya kuwa superwoman. So swala hili zima limekuja kuonekana tofauti sana kwenye mitandao ya kijamii. Ama naweza nikasema ndo kama kawaida, kwa sababu Diamond ni mtu ambaye ni maarufu sana, ni mtu ambaye sio kila mmoja anaweza kampenda, basi kila kitu kimekuwa kinaendelea kuongelewa zaidi kupitia mitandao ya kijamii. So lazima la superwoman limekuwa likitupiwa lawama nyingi sana, ama likiwa likifananishwa swala zima ambalo linafahamika kama Malkia wa Nguvu. Tunafahamu kabisa kwamba kupitia Clouds Media Group wao wanakuwaga na Malkia wa Nguvu ambao kila mwaka wanakuwa wanaifanya, alafu wanakuja na emoto ambayo wanakuwa wanapita nayo. Alafu sasa hivi Diamond Platnumz kupitia Wasafi TV yeye akaamua kuintroduce ya kwake, ambayo kwake imekuwa tofauti tu, inaonekana kama ni kitu ambacho ameswitch, yani kama kutoa herufi fulani na kuweka herufi fulani, ama kutumia lugha ambayo imekuwa kizungu zaidi. So ya kwake inaitwa Superwoman Awards, ama unaweza kusema tu Superwoman, ambayo imekuwa ina promote wanawake mbalimbali ambao wamekuwa super zaidi kwenye nyadhifa mbalimbali. Alafu ukija kupitia Clouds Media Group wao wameiname kama Malkia wa Nguvu, ni mwanamke ambaye anakuwa anathaminika zaidi. Vile vile ukija kuangalia ni mtu ambaye ni super, ni kila kitu ambacho kimekuwa kinaendelea. So maneno ambayo amekuwa kiendelea sasa hivi ni kwamba huenda Wasafi wamekuwa wakikosa creativity katika mambo mbalimbali ambayo wamekuwa wakiyafanya, lakini vile wengine wakisema huenda Diamond amekuwa ni mtu ambaye anapenda sana kukopi na kupaste vitu ambavyo amekuwa anavifanya. Alianza kwenye muziki, mara nyingi sana amekuwa anakopi vitu mbalimbali kupitia ngoma zake na kuweka kwenye vitu vingine. Amekuwa ni mtu ambaye hana creativity kabisa katika vitu ambavyo yeye amekuwa akivifanya, na haya ni mashaka madogo madogo ambayo watu wameweza kuwa nayo. So hichi kitu pia cha Superwoman kinaonekana kama Diamond amekuja na swala zima la Maidia Malkia Nguvu kupitia Clouds Media, alafu yeye akaamua kuipaste kupitia Wasafi Media. Tunafahamu media hizi mbili Ni media tata sana, lakini vile hizi ni media ambazo zina trend sana kupitia mitandao ya kijamii, lakini Bongo Bongo pia ni media ambazo zimeshika nafasi ya kwanza, yani zina trend zaidi kwa habari moto. Lakini vile tufahamu tu historia fupi ya media hizi mbili pia ni chuki, kwa sababu tunafahamu mmiliki wa media wa Clouds Media na mmiliki wa media Wasafi ni watu wawili ambao kama wanapingana tangia zile za Ruge na zingine kama hizo, baada ya nyimbo za Diamond kuto kupigwa kupitia Wasafi, kupitia Clouds Media na mbaga zingine kama hizo. So kuna vita vingi sana, na wewe unaambia sasa hivi kutakuwa na kesi kubwa zaidi, kwa sababu Malkia Nguvu, shirika la Clouds Media limeamua kama kufungua kesi kwa msanii huyu Diamond Platnumz ambaye yeye ameamua kuja na Superwoman, lakini idea ile ile ambayo tayari kama walishawahi kuwa nayo Clouds Media Group. Ilianza swala zima la Tigo Fiesta ambao watu waliona Clouds Media Group ni watu ambao wamefanya kwa muda mrefu zaidi, lakini baadaye kidogo Diamond baada ya kuanzisha media yake Wasafi, nazungumzia Wasafi TV na Wasafi FM, yeye akaja na swala zima la Wasafi Festival. So hili ni swala ambalo likatikiswa kinoma sana, mashindano yakani mengi sana, lakini mwisho siku tunashukuru kwa sababu hiyo yote ilikuja kuentertain tu muziki na kufanya muziki uwe na challenge kubwa zaidi. Wengine wakalalamika sana kuonekana kama Diamond ni mtu ambaye amekosa creativity, lakini bado tufahamu tu kitu ambacho Diamond alikifanya ni kitu cha kupromote muziki. Na this time tena imekuja issue hiyo hiyo kuja kuonekana kama Malkia Nguvu ni idea ya Clouds Media, alafu mwisho siku kama Wasafi wameamua kupita nayo, alafu wamebadilisha kidogo tu na kuiswing kwenye jina la Superwoman. So Diamond Platnumz akaamua kuingia kupitia ukurasa wake wa Instagram na kutiririka mengi zaidi na kuonekana kama mtu ambaye amekerekwa na jinsi ambavyo watu wamekuwa wakifananisha zaidi vitu kama hivyo. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, msanii Diamond Platnumz akaeleza kwamba mara nyingi sana anafurahi mtu yote ambaye ana copy na kupaste, ila ana copy na kupaste kitu ambacho ni sahihi zaidi. So kwa mujibu wa Diamond amesema ni kwamba issue nzima ya Superwoman sio kitu ambacho alikikopi, lakini mwisho siku kama kuna mtu anaamini yeye alikikopi it's fine, kwa sababu yeye pia anaona iko poa zaidi, lakini anasema kama ni kweli amekopi basi ni mtu ambaye amekopi kitu ambacho ni sahihi zaidi, alafu yeye huenda kama amekiongezea nafasi kubwa zaidi. Na akasema kwamba swala zima la Superwoman ni issue ambayo imekuja kupromote wanawake, ukielekea siku ya wanawake duniani ama siku kubwa zaidi ambayo wanawake wanakuwa wanakumbuka kwa uthamini mbalimbali ambao wamekuwa wanafanya, basi hii ilikuwa ni siku nzuri zaidi ya kuendelea kushirikiana na wanawake na kuto kuanza kuangalia wanawake ama kuwatofautisha wanawake kwa kutumia media mbalimbali. Hapa nazungumzia Clouds Media pamoja na Wasafi Media. Alichomalizia kusema ni kwamba kama ni Malkia wa Nguvu, kama vile vile ni Superwoman, vyote hivi vipo kwa ajili ya kuimarisha tu kazi nzima za wanawake. So anachoomba zaidi ni support juu ya Superwoman, kama vile ambavyo yeye ametoa support, akatoa muda wake, tukatunga mashairi, akatafuta watu wanamuziki kuweza kuimba na mwisho siku kuandaa tuzo mbalimbali za mwisho siku tu kuchangamsha watu mbalimbali ambao ni wanawake wanaojihusisha na swala zima la Superwoman. So case closed kupitia msanii Diamond Platnumz akaamua kufunga kwa namna hiyo na kutoa wazi kabisa ufumbuzi wa kwamba yeye ni mtu ambaye anapenda sana maendeleo ya wanawake na ni mtu ambaye pia anapenda sana wanawake. So hatamani kabisa kuona kwamba wanawake wamekuwa wanaingizwa pia kwenye beef ambalo yeye amekuwa nalo pamoja na Clouds Media Group, kwa sababu tu ni mtu ambaye ametumia Superwoman ambaye vile vile inafanana ama inaendana kabisa na Malkia Nguvu kupitia Clouds Media Group. Labda Bongo ama watu ambao wamekuwa wakifananisha hivi vitu wanashindwa kulinganisha ama wanashindwa kuwa na uelewa mkubwa zaidi, kwa sababu tufahamu tu kwamba Diamond ni mmoja ya msanii ambaye amejitoa sana kwenye vitu vya kijamii zaidi. So huenda kama issue nzima ya Superwoman ni issue ambayo imekuja kupromote wanawake, ni issue ambayo imekuja kusaidia zaidi wanawake. So maneno yakiwa ni mengi sana, huenda msanii kama huyu Diamond ama wasanii wengine ambao wanatamani kuthubutu wakawa ni watu ambao wanaogopa zaidi kwa sababu ya maneno ambayo yamekuwa yakiendelea kwenye mitandao ya kijamii, bila kujua ni kwamba hii ni jamii ambayo tunaendelea kuiua, hii ni jamii ambayo Diamond amekuwa akijitahidi kuisimamisha, alafu kidesign fulani chuki zinakuwa zikiingia hapa kati. Kuna mtu alishawahi kusema kwamba huenda Bongo tukaa hatuendelei sana, tuna kila kitu cha kuendelea, lakini mwisho siku hatuendelei kwa sababu tu ya hizi beef ambazo zimekuwa zikiendelea. Unaambia vile vile Diamond Platnumz, wasanii ambao waliwatafuta wanawake walikuwa ni wengi sana, lakini wengine wakakataa, wengine wakaonekana kuingia na wasiwasi, wakiogopa kwamba wakiingia kwenye swala zima la Superwoman huenda kupitia Clouds Media Group ambayo inafahamika kama Malkia Nguvu, huenda wakawa wamezimwa kabisa. So hizi ni issue ambazo zikaja kuonekana kuwa ni kubwa sana. Mwishoni wengine wakaelezea kwamba huenda sasa hivi Shilole kwa sababu ameingia sana kupitia Wasafi akapotea kabisa kwenye nafasi nzima ya kupewa nafasi kuongea kama Malkia Nguvu kupitia Clouds Media Group. So Hizi ni vitu ambavyo vinakuwa ni challenge sana. Muda mwingine mabifu ambayo Diamond amekuwa nayo katika media zimekuwa zinaendelea kuharibu sana jamii, badala ya kuingiza faida katika jamii, kushirikiana na kujifunza vitu mbalimbali. Hii imeendelea kukuza chuki zaidi ya kumfanya Diamond apoteze nafasi yake kubwa zaidi, lakini mwisho siku jamii kiujumla inakuwa inapoteza nafasi ya kuweza kuheshimika na kukubalika zaidi. So challenge ipo on point, kila mmoja anatamani kuona kati ya Malkia Nguvu na Superwoman, nani ambaye anaweza kumuimarisha zaidi mwanamke duniani, nani zaidi anaweza kumfanya mwanamke afahamike na atambulike na vile vile aheshimike katika kile kitu ambacho yeye amekuwa akikifanya. So sisi ni watazamaji, sisi ni wasikilizaji, cha msingi tu ni wewe kusubscribe na kuweza kugonga kengele kupitia YouTube channel yako hii ya Plant Media. Na in case of anything ambayo itakuwa inaendelea kupitia mitandao ya kijamii, nani ambaye atakuwa yuko juu zaidi, kama ni Superwoman ama ni Malkia Nguvu, basi hapa hapa kupitia Plant Media ndio sehemu ambayo tunakuja kumalizia kila itilafu, alafu kila kitu kinakuwa under control. So endelea kucheck up na sisi kwa kusubscribe kwa kengele kupitia YouTube channel yako hii ya Plant Media.